Siku za interview zikafika, akafanyiwa wa kwanza, wa pili akawa kichefuchefu, wa tatu ndo alikuwa Abigail, yule msichana ambaye alifukuzwa kazi kwa ajili ya mtoto wao huyu huyu, na mwisho wa siku yeye ndo akapita kwenye interview. Kwa siku moja wakamwita ili waongee naye wote wakiwa wawili, ni baba na mama. Wakamwambia, bwana, sisi tumekupenda wewe, lakini tunataka tukuulize baadhi ya maswali. Kwa swali moja ambalo walimuuliza, ulikuwa unafanya kazi supermarket, CV yako inasema, kwa nini uliacha? Msichana kwa bahati nzuri hakutaka kudanganya, akasema nilikuwa nafanya kazi lakini sikutokea kazini kwa siku kadhaa, na nilivyoenda kazini nikakuta tayari wameshampa mtu mwingine kazi yangu. Mzee akamwambia, nina imani hautoweza kufanya hilo jambo tena hapa kwetu, kwamba hautokuja kazini siku kadhaa. Abigail akasema pale, amna, sitokudondosha bosi, nitafanya kazi na sitotega. Basi wakamwambia, sisi tunaishi watu watatu, mwanetu mmoja hayupo, ametoka kwa siku kadhaa, lakini kazi inabidi uanze kesho. Kwa hiyo nenda kajiandae, chukua vitu vyako, njoo uishi. Kibaya zaidi, anakuja kuishi nyumba hiyo hiyo na yule mtu ambaye alimtia ndani, afu unajua kabisa namna gani Ziko alivyo. Nini kitatokea? Endelea kuenjoy twenzetu. Sasa Ziko baada ya siku kadhaa akawa ndo anarudi nyumbani. Alikuwa hajarudi nyumbani kwa siku kadhaa. Ile anafika nyumbani, anafungua mlango, anawapita tu wazazi kama marafiki tu wa kawaida. Mzee kabidi amsalimie yeye sasa hizi. Ndo mchizi akajishtukia akamwambia, sasa hizi baba. Mzee akamwambia, sikiliza, hebu msalimie mama yako. Mchizi akamwambia, sikiliza mzee, sina muda wa majibizano, nimechoka sana, nimefanya vitu vingi, kwa hiyo nahitaji nikapumzike. Mzee akamwambia, msalimie mama yako. Sasa bi mkubwa kuepusha vurugu, kwa sababu anajua ni nini kitakachotokea, akamwambia, ah, kashansalimia, mwachi aende. Mzee akamwambia, hebu niache bwana, hebu msalimie mamako. Sasa mchizi ikabidi asalimie. Sasa hebu sikiliza alivyosalimia, maana hata mimi kuiga nimeshindwa. Tazama alivyosalimia. Baada ya kusalimia hivyo, mzee akaona kama vile haitoshi kwa sababu hajasikika, akamwambia sijasikia, hebu salimia vizuri. Bi mkubwa akadakia tena, bana kashansalimia, fanya yaishe. Mshikaji ikabidi adakie, mzee, mi bwana nimechoka, nataka nikapumzike, naondoka zangu. Mzee ikabidi amhamishie kesi, akamwambia afu sikiza, umetoka almost wiki nzima, tunakupigia simu haupokei, umetupa wasiwasi nyumba nzima. Mshikaji akamwambia sikilizeni, mimi haya majibizano nimeshayachoka, naondoka zangu. Kabla hata hajaondoka, mara ghafla akatokea mfanyakazi mpya. Kumbuka mchizi hakuwepo nyumbani kwa siku karibuni 7, kwa hiyo hakujua ni mfanyakazi yupi ambaye amekuja. He, ile kugeuka kumtazama mchizi kabidi avue hadi mawani kwanza, ndo yeye. Dem naye kumtazama akaona, oh, yule mbaya wangu alonikunguta ndio huyu, kumbe ni mwanafamilia naye. Mshikaji kauli yake ya kwanza akamwambia msichana, he, wewe panya mdogodogo umefata nini hapa? Mzee kabidi amstopishe mwanaye, akamwambia hey, sitaki hayo maneno yatumie nyumbani kwangu, nani panya? Ikabidi mshikaji amgeukie babake, baba, huyu ni mwizi, huyu ni mwizi. Msichana ikabidi ajitetee pale anataka kujitetea, mchizi akataka kumtia kelbu nyingine, msichana ikabidi aogope, mchizi ni mtata yani. Akamwambia ukiongea neno lingine na kutia bao we mfanyakazi. Mzee ikabidi amstopishe, akamwambia we huwezi kumpiga mtu yoyote humu ndani, huwezi. Sasa mshikaji ikabidi amwambie babake, huyu msichana, huyu mwizi ndo ambaye aliniibia simu. Mzee ikabidi amwambie hebu tulia tulia kwanza, we simu gani ambayo unayozungumzia? Ile simu ambayo wewe umefanya umfukuze mfanyakazi humu ndani ndo simu hiyo hiyo ambayo ameiba huyo msichana? Bi mkubwa naye ndo akadakia akasema, na mimi sielewi. Ah, mshikaji akamkata jicho bi mkubwa, ikabidi amkumbatie mumewe tu. Akaona ikesi isije ikanigeukia mimi bure. Sasa mshikaji huwezi kumkamata popote. Yeye mara nyingi anajiona ndo mwenye haki. Akamwambia mzee, sikiza, ile simu hajaichukua yeye kweli yule mfanyakazi, lakini haina maana kwamba yeye ni innocent, yani hana hatia, kwa sababu ndani ilipotea dhahabu, humu ndani zilipotea pesa. Maanake ameondoka kwa kesi za hivyo vitu vingine, na hii kesi ya leo namsomea huyu hapa mtuhumiwa wangu. Mzee sasa akamwambia mwanae, ina maana umemfukuza mtoto wa watu kwenye kazi yake kwa kitu ambacho hajachukua? Mshikaji akadaka akamwambia, sikiza mzee, usinipoteze kwenye pointi. Hiki sicho ambacho tunazungumzia leo, tuhamie kwa huyu hapa wa leo. Sasa mzee akapandisha jazba, ikabidi anyanyuke naye awe kama baba sasa. Akamwambia, sikiliza, hakuna mtu yoyote ambaye atatoka humu ndani mpaka mimi niseme, hakuna. Mshikaji akawa anamwambia babake, baba uelewi, mzee hajataka hata kumsikia. Akamwambia, sikiliza, nimeshakwambia hakuna mtu ambaye ataondoka kwenye hii nyumba mpaka mimi niseme. Ziko akawa amefura ni namna gani ambavyo amechukia. Akasimama kwanza kwa sekunde kadhaa, akawa anamwangalia mzee wake. Mwisho wa siku akasema sawa, hakuna shida. Kisichana kikawa kinaogopa ogopa huku nyuma, kinatamani kama kipae. Akamgeukia msichana Ziko akamwambia msichana, sikiliza, wewe utakaa kwenye nyumba, lakini nitakufanya uishi maisha ya ajabu.
Kama vile uko motoni. Yani akaongea kwa hisia, alafu mchizi akaondoka akiwa na jazba kubwa sana. Kisichana kiko tu pale kinang'ang'aa masharubu, akielewi. Sasa msichana vitisho vilimuingia, lakini sasa hana kazi na maisha mjini ni magumu sana bila kazi. Kwa hiyo ikabidi tu avumilie. Baadaye wakamwita wakawa wanamuuliza, nini ambacho kilitokea? Kwa hiyo ikabidi aanze kusimulia chote chote ambacho kilitokea mpaka yeye kupelekwa polisi. Mzee akamsikiliza, kwa kuwa anamjua mtoto wake, akajua kabisa huyu mtoto wangu ana matatizo. Kwa hiyo akamwambia, sikiliza, mimi namjua mtoto wangu, wewe endelea kufanya kazi, usiwe na wasiwasi wowote. Sasa bwana, picha linaanza, ni lazima amuhudumie kwenye chakula. Msichana anachukua chakula anampelekea Ziko, anahofia, anatetemeka, anafika pale anaweka chakula. Ziko naye kukila hataki, anamwambia hebu onja kwanza. Yaani anahisi kwamba inawezekana hata akamwekea sumu. Ni vita tu, washakuwa maadui au washakuwa watu ambao hawaelewani. Sasa msichana kabla hajakionja ikabidi amwambie, ina maana unahisi mimi nimekuwekea sumu? Mchizi akapaniki akamwambia unataka kupigwa mbawe? Nimekwambia onja chakula, sijakwambia uniulize maswali. Ikabidi tu msichana aendelee kuonja chakula. Baada ya kuonja kile kijiko ambacho msichana alikionjea, Ziko akakitupa kwa hasira, akamwambia niletee kingine. Msichana akageuka akawa amemind Abigail, lakini hakuwa na namna, akakichukua akaondoka nacho huku akiwa amevimba. Sasa baada ya kuanza kula kile chakula tu akaanza kukunja uso, yani as if kile chakula ni kibaya kishenzi. Akamwita, we msichana, hebu njoo huku. Abigail akatoka kwa spidi ile kufika pale tukamwambia umenipikia chakula gani? Akachukua kile chakula akamwagia, ikabidi tu Abigail anyamaze, ana la kufanya lakini ana mind. Mara bi mkubwa anashuka anauliza nini kinaendelea hapa? Mshikaji anambia uliza mtumwa wako, yani hawezi hata kumuita udada au Abigail au mfanyakazi, anamwambia mtumwa. Ziko anaondoka kwa hasira huku anamwambia una dakika 15 nipikie chakula kingine nile. Akamwambia na ukimaliza kupika uniletee huku chumbani kwangu. Bi mkubwa ikabidi amuulize ni nini kimetokea. Msichana akamwambia nimepika chakula lakini anasema chakula ni kibaya, hakina ladha. Mama anamwambia chakula hiki hiki ambacho sisi tumekula? Anamwambia ndio iko iko. Bi mkubwa amejua kwamba mwanae ana shida, lakini nani wa kumfanya chochote? Nyumba nzima wanamuogopa, ikabidi tuombe msamaha. Nisamee sana Abigail, nisamee. Abigail akasema mna shida, wacha nisafishe. Akaondoka zake ndani. Visa vilikuwa vinazidi tu kuendelea. Msichana siku anafanya usafi chumbani kwa Ziko, ashaika kila kitu safi, yani hadi mito. Mwisho wa siku anaichukua mito anaitupa tena. Msichana Abigail anatazama, lakini hana cha kufanya. Inabidi tu mwisho wa siku achukue mito aipange tena. Yani vurugu vurugu tu. Ushai kuona kuna kipindi kazi unaitaka, misala nayo inakutaka. Yani hapo utachagua wewe kusuka au kunyoa. Sasa Abigail alikuwa ashamaliza kufanya usafi chumbani kwa mshikaji, akawa yuko zake jikoni anapata chakula. Ili anapata chakula, mara mchizi anaingia. Yaani akiingia unaogopa. Yaani kama vile swala akamuona simba. Ile kumuona tu mchizi kwanza kama nuru ikawa imepotea. Mchizi kufika pale akamwambia ukasafishe chumba changu kule juu. Sasa Abigail ametoka kusafisha dakika moja tu iliyopita, ikabidi amwambie, boss, nimetoka kusafisha sasa hivi chumba chako. Mchizi akamsogelea kwa hasira akamwambia sikiza wewe. Kwanza akachukua maji akatia kwenye chakula. Akamwambia sitaki nirudie mara mbili, kasafishe chumba changu kule juu. Alafu Ziko akawa anageuka anaondoka zake. Akamwambia mimi nikifika kabla ya wewe utaona kitakachokutokea. Abigail haelewi, inabidi tu afate masharti. Sasa kuna siku walikuwa wamekaa zao sebleni na machawa wake wanatazama mpira. Akamwagiza Abigail aende akachukue waini. Asele kumletea waini akawa ameleta na glasi za maji kwa madai yake. Akamwambia wewe, hiki ni nini hiki? Unanileteaje waini afu na glasi za maji? Wewe hujui glasi za waini? Sasa shida haikuwa kwenye kukosea kuleta glasi, namna alivyokuwa anaongea naye. We vipi, kijijini kwenu ndo mnatumia hivi? We uko sawa? Wewe una akili timamu kweli? Hebu toa hizi glasi. Ikabidi tu Abigail atoe haraka haraka akabadilisha hizo glasi. Sasa mpaka rafiki zake akamwambia, punguza ukali wa maneno kidogo, maana kuna neno hadi aliongea Ziko ambia huyu inabidi tu tumpeleke zoo, watu wawe wanamtazama kama mnyama, hana akili vizuri. Washikaji zake akamwambia usiwaseme hivyo watoto wazuri. Ziko ambia huyu mwizi mnamuita mtoto mzuri? Hana utoto mzuri wowote. Sasa Abigail baada ya muda akawa amerudi na hizo glass za wine. Baada ya kuweka akawa anaondoka, akamrudisha tena akamwambia hebu njoo kwanza hapa. Wewe una miaka mingapi? Akawa anajiumauma tu Abigail pale. Na kuuliza una miaka mingapi? Akamwambia nina miaka 28. Una miaka 28. Kwa miaka 28 wewe haujui glass za wine na glass za maji. Hauzijui. Wewe umetoka kijiji gani wewe? Hebu niambie. Sio maswali kabisa ya kumuuliza. Machawa pembeni wanacheka tu. Yaani ndo anapenda kukiona kinachoendelea.
Sasa akawa anaendelea kuongea, Ziko akaenda mbali zaidi, akamwambia sikulaumu wewe na walaumu wazazi wako mazombi ambao waliamua kukuzaa wewe au wapumbavu, mwisho wa siku ndo nasumbua kwenye dunia. Hiyo kauli ilimuuma sana Abigail na akamkata jicho, bonge la jicho, yani ilionyesha wazi amechukia kile ambacho Ziko alikisema. Akaenda mbali zaidi, akakandamiza kwa kusema hili Ziko akamwambia, nina imani wazazi wako wapumbavu hawawezi kufanya makosa mengine ya kuzaa watoto wengine wapumbavu kama wewe, kwa sababu akituzalia hao wataongeza idadi ya watu ambao tayari tunao wengi kwenye mitaa yetu kama wewe hapo. Afu akamalizia kwa kumwambia toka, toka mbele yangu hapo. Sasa Abigail katika vitu vyote alivumilia, lakini kauli ilimuuzi sana na kawa anasema mimi nitarejesha, yani kwa namna yoyote, lakini mimi nitailipia. Huwezi kunitukania mzazi wangu. Watoto wa Kiswahili bwana, kuwatukania wazazi kwao wanaonaga jambo kubwa sana sana. Fanya vitu vyote lakini sio kumtukania mzazi wake. Kwa hiyo hili Abigail kukuwa ametoka Uswahilini aliliweka kwenye akili. Sasa Abigail kwa yale maneno ambayo alikuwa ameongea Ziko yakawa yanamsokota kwenye moyo, yanamuuma. Kumtukania mama kwake ni kitu kikubwa sana, kwa akawa anaumia. Jikoni anaenda kushoto, anarudi kulia, yani hata elewi nini anakitafuta. Yani ana hasira, unamuona mpaka chozi linamlengalenga. Sasa baada ya marafiki zake kuondoka, baadaye akawa anatoka chumbani kwake anakuja sebleni, lakini anafika sebleni anaona mazingira hayajaguswa kabisa, yani hakujafanya usafi. Kumbe Abigail muda wote anaumia tu kwa yale maneno ambayo Ziko aliyaongea. Kwa hiyo baada ya kuona sebleni hakuko sawa, akamuita Abigail. Abigail akatoka ndani akaja kumsikiliza. Ndani angalia kulivyokuwa kuchafu, haujafanya chochote. Hii ni nini? Hujui kufanya kazi zako? Yani Abigail kawa anamtazama tu, anamwangalia, amjibu chochote. Vipi? Unisikii ninachokisema? Abigail akageuka akaenda zake ndani. Kumbe bwana ndani kaenda kuchukua funguo, akarudi na ile funguo akaenda kufunga ule mlango. Kumbe anafunga ule mlango bwana, lengo amtembezee kichapo, yani wapambane sasa, mtoto wa kishua na mtoto wa Kiswahili. Na kama unavyojua watoto wengi wa kishua maneno mengi hawezi kupambana, yani wanasemaga wenyewe mbuli kumlomo, yani maneno kibao lakini vitendo zero. Sasa baada ya kufunga mlango, Ebi akawa anamwambia, najua wewe hauna adabu, lakini kutokuwa na adabu haina maana kuwa unamdharau baba yako utukane na wazazi wetu sisi. Mimi naitwa Chapa, ni yule yule mkali wako Mr. Chapa Lapa, Chapa Ilale. Usisahau kunifollow kwenye peji yangu ya Instagram, andika chapa_masterplan. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, andika Chapa acha nafasi Media. Lakini pia kwenye Instagram na TikTok andika Chapa Media _TZ. Vitu vizuri vinaendelea kuja, endelea kutembelea peji zetu. Asanteni.